Ya wapenzi wa saikolojia na maisha, leo nimekuja na kitu kingine tena kipya ambacho nahitaji tujifunze na tuweze kueleweshana. So fuatilia kuwa nami, utapata ABCs kuhusu mada ambayo nimeiweka mezani leo. Ya, nakuletea nadharia mbalimbali zinazozungumzia suala la kuunda, kuanza, kutengeneza ama vyovyote utakavyoita, lakini maana yangu ni kile kitendo cha watu wawili hususan mume, mke, msichana au mvulana kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa lugha nyepesi inaitwa attraction and mate selection, yani kuunda mahusiano ya kimapenzi. Nikianza na maana ya kupenda, hii ni busara za asili au natural wisdom ambazo mwanadamu ameumbwa nazo. So ni kitu ambacho wanadamu wanacho kabla ya watu wengine kukitambua, anakuwa anakifahamu mtu mwenyewe binafsi. Kwa maana hiyo, useme fulani, baba, mama, dada, shangazi, mpenzi, rafiki, jamaa, ndugu ananipenda, kwani ni ngumu sana kujua yaliyo uvunguni mwa mwenzio. Jiulize ni wangapi wametamka neno na kupenda hadi wanatoa machozi, lakini mwishoni hao hao ndo wanakuja kuwa watuhumiwa namba moja, aidha kwa mauaji, ukatili, usaliti au hata kuwatenda wapenzi wao au wapendwa wao. So kupenda ni jambo binafsi na halina mwanya wa mtu mwingine kuweza kuliongelea ama kulifahamu kiundani. So moja kwa moja twende kwenye mada au twende kwenye nadharia ya kwanza. Nadharia ya kwanza ni ile inayohusu hasa watu kuwachagua wachumba wanaoendana, yani wanaofanana. Kwa Kiingereza inaitwa matching hypothesis theory. Hii bana ni theory ambayo msichana au mvulana hupenda kuoa au kuolewa na mtu ambaye wanafanana vitu kadha wa kadha, japo yawezekana visiwe vyote. Mfano ishi ya umbo, mnene, mwembamba, mfupi, mrefu, mweupe, mweusi. So mtu wa aina hiyo anaweza akapenda mtu ambaye wanafanana. Kwa sababu hii ni nadharia, then tunasema sababu hiyo mtu husika huhisi kama anapata raha katika mahusiano anapokuwa na mtu anayemvutia. So sifa hizo hapo zaweza kukosa moja ama mbili au kadhaa, lakini mara nyingi kulingana na nadharia hii inasemekana watu wa aina hiyo hufanya juu chini kupata wachumba wa aina yake kama ilivyofanana hapo juu. So inapotokea mmoja akaingia kwenye mahusiano bahati mbaya, kuna uwezekano mkubwa wa watu hawa kutengana mbele ya safari ya mahusiano yao. Nikija katika nadharia ya pili ni hii inayoongelea utofauti, yaani yenyewe ni opposite attract, ipo tofauti na ile ya kwanza. Hii yenyewe bana inaongelea zaidi aina ya watu ambao wanapenda watu ambao wana vitu tofauti na vile walivyonavyo wao. Kwa mfano, kama mtu mweusi atapenda mtu mweupe, mtu mfupi atapenda aoe au aolewe na mtu mrefu, mwembamba atapenda mnene, na kinyume chake ni sawa pia. So kulingana na hii nadharia, watu hupenda zaidi utofauti katika maumbo au katika hali yoyote kadhaa na sifa mbalimbali ambazo anapenda mpenzi wake awe nazo tofauti na yeye alivyo. Yes, ni kwa sababu atajisikia vizuri na kuona pia kama yuko sahihi na pia yuko huru zaidi katika ulimwengu wa kimapenzi, kwa sababu aliye naye ndo chaguo lake. So inashauriwa ukigundua mpenzi wako amekupendea nini, basi jifunze kukitunza na kuweza kuendelea kukikuza na kukipendezesha zaidi ili aweze kukupenda zaidi. Nadharia ya tatu ni hii inayozungumzia watu wanaoangalia zaidi mchumba wake mpenzi au anayempenda awe anamzidi au yeye anamzidi kiuchumi. So hii inaongelea zaidi status, kwamba huyo mtu ana ukubwa wa mali kiasi gani kuliko mimi, au mimi namzidi nini. So hii hali inatokea pia kwa mwanamke au mwanamume pale inapokuja katika swala la kielimu pia. Je, una uchumi zaidi yake au yeye ana uchumi zaidi yako wewe? So unakuta kwamba maswali haya anakuwa anayafanyia utafiti ili aweze kugundua kama mpenzi wake anamzidi, ana mali au yeye anamzidi. Of course kuolewa au kuoa, watu wa aina hii wanajitahidi sana kuweza kuangalia swala la mali au uwezo fulani wa kielimu na kadhalika. Kwa mfano, wanaume wengi wanapenda wawe na wanawake ambao wanawazidi uchumi, ili abakiwe kuishi kwa jina la mwanaume, asimame kama mwanaume. Wanapenda wategemewe au wawe ni watu ambao wanadhani kuwa hivyo ni kuweza kujenga heshima zaidi kwa wake zao. So hata kwa wanawake hususan siku hizi za kimapinduzi ya kiuchumi, wengi wanapenda na wanapinga sana swala la kumtegemea mwanaume kila kitu. Then utagundua pia utofauti uliopo kati ya waliosoma na ambao hawajasoma. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wana elimu ya juu wanapenda kuoa watu ambao wana elimu ya chini, lakini asilimia kubwa ni kwamba wengi hawapendi, wanataka watu wanaoendana kielimu na kadhalika. Basi haya mambo ni kwa sababu hizi ni nadharia, sio real, sio fact. Then unaweza ukaangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa vinagusa kwa namna moja ama nyingine. Nadharia ya nne ni hii inayozungumzia watu wanaotaka kuoa watu ambao wanaona kuna mabadiliko katika maisha yao, aidha maisha ya kijamii zaidi au katika maisha mabadiliko ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Inasemekana kwamba watu wanaovutiwa sana na wenza wao ambao huonyesha mabadiliko katika mfumo wa maisha yao ya kila siku ni watu ambao wanaangalia zaidi positive effect, yaani kwamba tangu awe na mahusiano na mpenzi wake kuna vitu gani vimeongezeka katika maisha na mpenzi wake ana vitu gani ambavyo ni vipya tangu aweze kupendana na tangu aweze kufahamiana. So swala kubwa hapa la msingi katika hii nadharia ni kwamba mpenzi anakuwa anaangalia zaidi katika ile positive result baada ya kuwa naye, labda ulikuwa ghetto, ulikuwa unamiliki kitanda na godoro, lakini baada ya muda fulani umemiliki TV, umemiliki na vitu kadha wa kadha. Au then tukija katika masuala ya kielimu, anapenda kuona kwamba mpenzi wake anafaulu, anaendelea kimasomo. Kama ni biashara, anapenda kuona kama ni duka linapanuka na unaongeza vitu kadha wa kadha katika maisha yake. So inapotokea kinyume na hapo, utagundua kwamba huyu mtu anaweza akabadilika kitabia na asiweza hata kuonyesha upendo ulio wa dhati katika maisha yake. Then tunakuja katika nadharia nyingine ambayo itakuwa ni ya mwisho. Nadharia inayoongelea mfanano ambao mtu anaweza akapenda kwa sababu tu amemuona binti au mwanaume amemuona binti au binti amemuona mwanaume ambaye sura yake huenda ikaendana kama inaendana au inaendana kabisa na ndugu zake. Hii kwa Kiingereza inaitwa parental image theory. Ni ile inaongelea watu ambao huweza kupenda mtu kwa sababu tu anafanana hata kama si sana na wazazi wake, yaani anaweza kutokea kumpenda mtu ambaye kwa kuona kwake anafanana na moja kati ya wazazi au mzazi wake. Si kwa wingi sana, lakini nadharia hii inasema hutokea mara kadhaa. Then unaweza ukajaribu kufikiria katika mazingira yako ya kimaisha uliyoweza kuzunguka, kwamba sometimes unakuta kuna watu wameoana, lakini mmojawapo kati ya hao, let's say ni mwanamke kaolewa, basi yule mwanamke anafanana na watu kadha wa kadha walioko ukweni pale. Then unaweza bila kuambiwa, unaweza ukarealize kwamba labda pengine ni mtu ambaye pia ni mwanafamilia katika mazingira kama hayo. So swala la kuchagua mchumba ni swala mtambuka ambalo pia kwa mambo mengine kama mambo ya utamaduni, culture, inategemeana pia. Kuna watu wanachagua wachumba kwa sababu huyu ni kabila fulani, kwa hiyo hawezi akaoa kabila lingine tofauti, au hata kama ni kabila lingine tofauti, basi ana interest zake. Na kulingana na sayansi na teknolojia kwa sasa hivi ni kwamba hizi theory zinaweza kuwa zina ukweli au hazina ukweli, kulingana na kwamba mabadiliko yamekuwa ni mengi katika jamii na watu wengi wameweza kubadilisha mifumo yao ya maisha. Elimu kubwa zimeweza kubadilisha watu katika fikra na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa tunachoangalia katika hizi theory ni kuweza wewe mwenyewe kujiassess, kujichunguza na kuona kwamba wewe unapenda watu wa aina gani, and then utalifaa katika maelezo yangu katika hizi hatua nilizoweza kukuelezea katika hizo nadharia nne, na unaweza kupata uchambuzi wa kutosha wa kuona kwamba wewe maisha yako ya kimahusiano yako katika mfumo gani. Then tunaweza tukaenda pamoja napoenda kutoa ushauri kwamba ushauri Kurupuka ni sio jambo zuri. Kurupuka mambo mengine, lakini sio kuchagua mchumba. Katika mahusiano swala la kuambizana maneno mazuri, hiyo ni lugha tu, kama lugha nyingine. Angalia matendo baba, angalia matendo mama, angalia tabia. So unapoambiwa hupendi, huenda ni kweli anamaanisha kwamba hakupendi. So using'ang'anie sana, kaa pembeni, fanya mambo mengine. Kama anakupenda atarudi, maybe labda alisema kwa sababu wewe ndo uliyemkosea. So vitu vingine vinapokuwa vinatokea, ujue ni njia ya kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Angalia sana maisha yako unapokuwa unapita katika upendo, hususan wasichana huwa wanajitolea kukabidhi maisha yao kwa wanaume wakidhani kwamba bila mwanaume yeye hawezi kufanya kitu chochote. So unajikuta unakuwa mfungwa, unakuwa katika jela ya kimapenzi, unahangaika, unasota, na hiyo inaweza ikakusababishia wewe hata maisha yako kuweza kuyumba hata mtakapokuwa mmeendelea au mmeachana na huyo mwenzi wako. Msichana au mvulana kukuzungusha kwa muda mrefu unapokuwa unamfuatilia ni issue ambayo naweza nikasema sio kipimo cha kujua kwamba mwenzio anakupenda kiasi gani. Yaweza kuwa ni ikawa vizuri zaidi kwa msichana au mvulana kuonyesha response mapema, kuonyesha kukubali mapema, usichelewe, ili uweze kuweza kutafiti mapema au uweze kutafiti kwa haraka zaidi kuweza kujua kwamba mwenzako anayesema anakupenda ana nia gani. Lakini unapochelewa kumpa nafasi ya kuweza kumsoma mapema, inaweza ikasababisha wewe baadaye kuja kukita katika mapenzi au kazama na kujikuta kwamba kutoka uwezi kwa sababu unaumia. Kwa hiyo ni bora ukaweza kuitikia mwito mapema, lakini ukawa na strategy zako ambazo zitakufanya uweze kufanya uchunguzi wa kina kuweza kujua kwamba huyu mtu je, ananipenda au hanipendi. Kwa hayo machache kwa siku ya leo, naomba niishie hapo, lakini pia unaweza ukapata audio nyingi sana za kutosha kwa kupitia njia hii nitakayokuwa naitumia kwa kupitia katika mitandao mbalimbali. Unaweza pia ukanifollow, ukalike, ukashare page yangu ya Facebook inaitwa Saikolojia na Maisha. Then pia nipo YouTube, unaweza ukanisearch kwa kutumia Lukaga Semeni. Then unaweza ukanipata kwa 0743437158 au 0672281364. Then tunaweza tukaenda pamoja. Sema fuatilia sana vitu vyangu ninavyokuwa navitoa ili upate series nzima ya issue zenyewe zinavyokuwa zinaenda. Then hii topic ninapoianza ni mwendelezo wa topic mbali, ni mwendelezo wa subtopic mbalimbali zinazotoka katika hii topic. So usikose kunifuatilia kupitia hizo akaunti, page na namba za simu ambazo nimekupea. Then pia unaweza ukatupia namba yako niweze kukuadi katika group la WhatsApp ambalo Saikolojia na Maisha. Then mle utapata ushauri mbalimbali wa kitaalamu, saikolojia, walimu, kuna madaktari pamoja na watu kadha wa kadha ambao wapo kwa ajili ya kutoa misaada. Issue ni bure kabisa, usije ukafikiria swala la gharama. Ni issue ni bure, ni bure, ni bure. Karibuni sana. Naitwa Lukaga Semeni au unaweza ukaniita The Counselor. Karibu sana.